Belshaza alikuwa kijana wa Nebukadneza, na wakati Nebukadneza alikufa alimwachia uongozi, na hiyo ikamfurahisha Belshaza. Na Belshaza siku moja akawa na alikuwa na mambo mazuri kwake nyumbani. Alikuwa amepikia watu chakula, alikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wanafurahia. Na kuna mahali ilifika akaitisha vikombe za dhahabu, silver cups na plates zote akaitisha zile baba yake alikuwa ametoa kanisani huko Jerusalem, na akaja akaitumia kukunywa wine pamoja na wanawake wake, mabibi zake na malaya wake wote. Na hiyo haikufurahisha Mungu, ni kwa sababu Mungu alituma mkono ukaenda ukaandika maneno kwa wall na nyumba yake, na akashangaa sana na akaanza kugonganisha mifupa yake, akaanza kutetemeka ni kile mkono ulikuwa unaandika, na akajaribu kutafuta watu ambao wanajua kusoma maneno, wote wakashindwa, mpaka huyu Belshaza akashangaa sana, akashindwa atafanya nini, na akawa na stress kubwa. Saa hiyo kukawa na kelele sana, na alikuwa akipiga kelele mpaka mama yake akiwa kwake akasikia, na akaja akamwambia, "Hebu ishi miaka mingi au ishi milele sana mfalme, lakini kuna kijana mmoja ambaye ametoka huko Juda ambaye ana umaarufu wa mambo kama haya, na ninajua akija atajua kufafanua. Kwa hivyo ni vizuri umuite akuje hapa, na ninajua hii haitamshinda, ni kwa sababu anaamini yule Mungu ako hai na anamuogopa na Mungu wake ako nguvu sana." Kwa hivyo wakati Daniel aliitwa mahali pale, akaangalia hayo maneno na akaambiwa na mfalme, "Ukiweza kufafanua hayo maneno, hebu nikuambie, wewe utakuwa namba tatu kwa ufalme wangu, na utavaa nguo nyekundu na utavaa ile necklace ile ya dhahabu. Kwa hivyo wewe utakuwa ya level ya juu." Na Danieli akamwambia mfalme, "Hiyo vitu vyote jiwekee, ndio upatie mtu mwingine." Na Daniel akaangalia hayo maneno, akaona yote inasema mene mene terezi. Na kusema kweli, wakati aliangalia hayo maneno akamwambia, "Siku zako zimekuwa numbered na wewe hutaishi kwa muda mrefu, wewe ni lazima uage, na kilo zako zimepimwa zikaonekana hazina maana, na ufalme pia wako utapatiwa watu wanaitwa Medes." Na kusema kweli, huyu Belshaza akaambia watu wake watafute hiyo nguo nyekundu, watafute nguo nyekundu, watafute hiyo chain, watafute vitu vizuri, wavalishe Daniel na akuwe namba tatu kwa ukubwa. Na ikawa hivyo. Na huo usiku Belshaza akauawa. Mimi nataka kukuambia kuna kitu kizuri kumwamini huyu Mungu ako hai, ni kwa sababu hakuna kitu atashindwa. Pengine kuna mambo imekusumbua, shetani ameashiria nguvu zake, zikawa zikikupiga kila wakati, zinaharibu mali yako, zinaharibu kila kitu ni chako. Hebu nikwambie, huyo shetani na maejenti wake wote watashindwa na nguvu za Mungu. Huyu Belshaza anasimamia shetani ambaye aliharibu vitu vya Mungu, naye Mungu akachukua hatua mpaka akamuua. Kwa hivyo mahali huko usiogope, kuwa na nguvu, ni kwa sababu hata huyu shetani ataunganisha mifupa yake akitetemeka, Akikutana na nguvu za Mungu, na hata maejenti wake wote watashindwa na nguvu za Mungu. Na kwa sababu wewe ni mtu wa kuamini Mungu, wewe ni mtu unaendaka kanisa kujitolea kuomba, unalala huko kesha, na pengine kuna nguvu zinakufuata za kishetani za kutoka kuzimu. Hebu nikwambie, kama vile huyo Belshaza alishindwa na Mungu, hata hizo nguvu za shetani zitashindwa na wewe utabaki huru, utainuliwa level ingine. Ikiwa huko kazini kuna supervisor ambaye anakaa kishetani, anakusumbua kwa sababu anaona wewe ni mwanamke mzuri, anakuingilia. Hebu nikuambie, huyu supervisor atagongwa na nguvu za Mungu na aishie, atokomee na afutwe hiyo kazi, na wewe upelekwe hiyo level ako, kwa sababu nguvu za Mungu ni za ajabu na zitakutetea. Kwa hivyo usishikwe na wasiwasi, we fanya kazi kwa bidii, endelea kutumika kwa Mungu kwa bidii, ni kwa sababu huyu Mungu atakushindania. Hata wale watu wanashikana, wanaenda kwa madevil worshiper, wanakuja wanaingilia nyumba yako, wanaingilia bibi yako, wanaingilia mume wako, wote watashindwa na nguvu za Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe umejitolea na unaamini yule Mungu ako hai, Mungu ako na upako, Mungu ako na nguvu, Mungu ambaye ndio aliumba jua, ndio aliumba nyota, ndio anafanya mvua inyeshe. Kwa hivyo hata hizo nguvu mwako nazo zitashindwa na huyu Mungu. Kwa hivyo ukuwe na amani ukiendelea kumwamini huyu Mungu, kama vile alishindania Daniel, hata wewe atakushindania na utaendelea kuinuliwa, utaendelea kupata mali kupitia nguvu za Mungu, utaendelea kupata chochote unataka huko kwako. Hiyo nyumba yako itasimama, mume wako atabarikiwa, wewe utabarikiwa, watoto wako watabarikiwa. Ni kwa sababu munamwamini Mungu yule hai ambaye aliaminiwa na huyu alikuwa anaitwa Daniel. Barikiwa sana ukiendelea kumwamini Mungu.